Jojob, wewe kwa jicho lako unasemaje juu ya kikosi bora cha msimu wa 2021 First 11?
Nadhani hapo ingekuwa rahisi sana kile ambacho anakizungumza Mbangile.
Okay.
Faisal angetoka kwenye kikosi kumpisha Idi Nado.
Kwa nini?
I think Nado ameperform vizuri zaidi kuliko Faisal msimu uliopita.
Okay.
Faisal amekuja kufufuka zaidi baada ya ujio wa Nabi, unajua. Na ndio maana tunasema hata ukicheki pia, ukienda ukirudi kwenye takwimu, bado takwimu za Fei hazijafika hata nusu ya takwimu za Idi Nado. Goal contribution ya Faisal msimu uliopita haijafika goli 9. Sina hakika kama imefika goli 9.
Hapana.
Lakini Idi Nado contribution yake ni 18. 10 goals, 8 assists. Manake ni 18. So kirahisi kabisa alikuwa anaweza kuingia kwenye hiyo first 11. Ukija huku kwenye ukuta nadhani hakuna changamoto kubwa sana. Kila kitu kinaendelea kuprove. Nadhani kwenye categories zile nominations tulikuwa tunamzungumzia Joash Onyango, na sidhani kama kuna mtu atadoubt uwepo wake kwenye swala la kuingia kwenye kikosi, kwa sababu kila mmoja alikuwa anamzungumzia wakati wa nomination. Dickson Job atakuwa amejustify kitendo cha kuwepo kwenye nomination as a center back pekee kwenye ile category ya tuzo bora, we expect kama atakosekana kwenye kikosi bora. Najua wengi watakuwa wameanza kumwangalia zaidi baada ya transfer yake ya Yanga, half a season tunasema. Lakini kile ambacho alikuwa ameanza kukifanya kuanzia Mtibwa, kila mtu akitaka kureview hicho ataona ambacho amekiperform na consistently kwa msimu uliopita.
Ndio.
Changamoto kubwa mara nyingi inakuwaga kuanzia katikati kwenda mbele, kwa sababu huko ndiko ambako numbers zinaeleza zaidi kuliko kitu kingine. Huwezi kuona kwa nini watu hawapingi kuhusiana na swala la Aishi Manula. It's very well and clear, kwa sababu ndiye anaongoza kwa clean sheet. Namba yake imemweka pale kwenye ile nafasi, na ukitaka kusema mwingine awepo pale inabidi aje mtu mwenye namba zaidi ya zile. Ndo ubaya wa kuanzia kwenye eneo la katikati kwenda mbele, kwa sababu mara nyingi namba zako ndio ambazo zitakuwa zinazungumza zaidi.
Ndio.
Ukitaka, well, let's say unaweza kusema kwa nini watu wanaweza simzungumzie Mukoko. Inawezekana Mukoko namba zake naye hazikuwa labda nyingi sana, lakini ile consistency yake ya performance kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho ambayo ya msimu haina doubt. Na ndio maana kuna wakati ilileta mjadala sana kati ya Mukoko labda na Tadeo Lwanga, kwa sababu wote wanacheza katika consistency na performance kubwa sana, na ndio maana huwezi kuona watu wana doubt hicho. Ukisha kuwa kiungo ambaye tayari tuna count numbers zako zaidi, mtu kama Faisal anahukumiwa zaidi na numbers, na ndio kitu ambacho kinafanya mpaka saizi msimu huu anaongelewa zaidi, ni kwa sababu ya numbers ambazo tayari ameshazi contribute mpaka sasa. Kwa hiyo no doubt kwamba chini ya Nabi amewekwa katika position ambayo inamsuit zaidi, na ndio maana unamuona ana contribute zaidi kwa ajili ya timu yake.
Ndio.
So akienda na consistency mpaka kufikia mwisho wa msimu, sidhani tena kama kutakuwa na debate ya kwamba labda aidha kaingia kwenye nomination au hata kama akichukua tuzo ya kiungo bora kunaweza kusiwe na doubt ya namna hiyo. So I think kwangu mimi rahisi kabisa Dube anastahili kuwepo pale kwa kile ambacho amecontribute, na ndio huyo ambaye naye pia muda mwingine unaweza kujiuliza imekuwaje. Of course Nado ndo ambaye anaweka maswali mengi zaidi zaidi kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha, lakini so far kikosi hakina mapungufu sana.
Sports Arena.